Mosi, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutujalia afya njema na kutuwezesha kupitia katika mchakato wa maandalizi yote mpaka hapa tumefikia kwenye mafunzo kwa ajili ya watendaji. Tunamshukuru. Lakini pili, napenda kuwashukuru kwa niaba ya tume na niaba yangu mwenyewe kwa nyie kuitikia wito wa mwaliko wetu wa kuweza kuja kufika hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo yatakayofanyika kwa siku tatu kuanzia leo tarehe 21 mpaka kesho kutwa tarehe 23 mwezi Julai mwaka 2025. Pia napenda kuwapongeza kwa uteuzi kama tulivyosikia na uwajibikaji. Ndugu washiriki wa mafunzo, kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi napenda kuwashukuru na kuwapongeza wote mlioteuliwa kwa nafasi ya waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo. Nasema hongereni sana, mmeaminiwa, hebu tujipigie makofi. Aidha, tume iliwaridhia maafisa uchaguzi na maafisa ununuzi kutekeleza kazi ya uchaguzi mkuu, na nyie pia hongereni sana. Tuwapigie makofi. Napenda kuwakumbusha kuwa uteuzi wenu umezingatia masharti ya kifungu cha 6(1) na 2, kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tano na kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili vya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ambayo ni sheria namba 1 ya mwaka 2024. Kwa kuzingatia utendaji wenu wenye uadilifu, uaminifu na uzalendo, uchapakazi na uaminifu, ndiyo maana naamini mmeteuliwa. Ni vema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74(6) kifungu kidogo cha 6 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na pia madiwani kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Kwa kuzingatia niliyoyaeleza hapo juu, ninyi mliopo hapa na wale wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria, na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba na kisheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani kwa upande wa Tanzania bara kwa niaba ya tume katika maeneo yenu ya uteuzi. Dhamana mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa upande wa Tanzania bara ni kubwa, ni nyeti na muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inawategemea kwa kuzingatia utendaji wema, uwajibikaji ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo mtakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Katika uteuzi huu, tume imewateua wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Kwa niaba ya tume, tufikishieni kwao salamu hizi za pongezi pamoja na mategemeo tuliyo nayo kwao na kwa maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni kwa sababu natambua kwamba hawa watendaji wa kata hawako mahali hapa, kwa hiyo tunaamini kwamba tutawafikishia salamu na imani tulio nao hiyo katika utendaji wao. Kuhusu mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi, leo tupo hapa mkoa wa Rukwa kwa ajili ya mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi, ikiwa ni maandalizi ya kuwawezesha kutekeleza ipasavyo kazi na majukumu yaliyo mbele yenu. Nimeambiwa kuwa mafunzo haya yamejumuisha washiriki 59 kutoka mikoa ya Rukwa na Katavi ambao ni waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi na maafisa ununuzi, na kwamba mafunzo kama haya yanafanyika kwa wakati mmoja katika mikoa ya Dar es Salaam, Pemba Kusini, Shinyanga, Mbeya, Mwanza na Arusha. Nimearifiwa kwamba jumla ya mada 12 zitawasilishwa ambapo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kubadilishana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yenu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Kwa wale mnaosimamia uchaguzi kwa mara ya kwanza, ni mategemeo yangu kuwa mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu kupitia majadiliano ya pamoja, na kwa upande wa wale wazoefu mtatumia fursa hii kujiongezea maarifa mapya na kubadilishana uzoefu na washiriki wengine. Kuhusu mambo ya kuzingatia, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa kwa kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndiyo msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusimamia katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Aidha, fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yakitolewa na tume. Na hapa niongezee pia kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yamebadilika. Kwa hiyo usichukulie uzoefu wako kwamba ulishafanya hili jambo unafanya hivi, ndio maana lazima ujikite kwenye miongozo, kwa sababu miongozo na maelekezo yamekuwa tailored kulingana na sheria kama ilivyo sasa hivi. Ndugu washiriki wa mafunzo, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza yafuatayo.